Tuje hapo kwa Manara. Hiyo kauli ya kusema eti chuma ninacho mimi, yani hiyo kauli imekaa kiume.
Alafu
Wewe unaviona, ngoja basi kwanza. Yaani hiyo kauli ya kusema eti chuma ninacho mimi, hiyo kauli mwanaume unaongea kweli kauli kama hiyo?
hatuwezi kujibu.
Juma gari yako iko wapi?
Subiri kwanza kidogo. Ndugu yangu pole sana na matatizo.
Wanatoka nayo.
Pokea pole kwanza, pokea pole Dullah. Pokea pole. Pokea pole kwanza.
Nyie Dullah, mtu fuke barabara twende kule kwenye gari ubazi wako. Hapo atatuzingua. Eh?
Hapa barabara. Amesema tuvuke barabara, sio barabara.
Angalieni magari. Angalieni magari. Amina vikoba niache.
Lanka. Lanka.
Umeshtakiwa na Manara.
Jamani, hebu subiri niangalie, mimi ni wakili wake. Sawa.
Tukusikilize na wewe.
Jeshi la polisi.
Sogea mbele kaka.
Jeshi la polisi lipo kwa mujibu wa sheria, si mnajua? Ndio. Na kazi yake ni kulinda watu na mali zao, sio? Kwa hiyo sasa jeshi la polisi linafanya kazi kwa weledi linapoona kwamba kuna dalili ya uvunjifu wa amani, kama mambo yanaendelea kwenye mtandao, sawa, inabidi jeshi la polisi liingilie kati ili kuona nini kinaendelea, kufuta mambo yote kama inaweza kutokea mambo yote maasi au chochote kibaya kinaweza kutokea, inaweza kufanya nini? Kufuta. Kwa hiyo sasa la kusema kwamba sijui nani amekuja kushtaki nini nani, hiyo hapana. Kwamba jeshi la polisi lenyewe.
Sawa, wewe mteja wako ameitwa kwa sababu gani? Kwa sababu taharuki watu wanatamani kujua ana issue gani?
Issue polisi ndo amepewa wito na jeshi la polisi, sio mtu mwingine. Jeshi la polisi, sio Manara.
Okay, kwa ni issue ya jamhuri sasa tuseme.
Tuseme iko chini ya nani? Jeshi la polisi.
Na umesema taharuki hapo kuna issue ya wimbo ambapo tunajua BASATA watahusika na mamlaka nyingine. Kwa kama wimbo ni una shida, ina maana utatakiwa kuzuiliwa, ama kama ni taharuki imetokana na vitu anavyoviposti, ina maana amezuiliwa kuendelea kuposti, ama imekaa wapi?
Nadhani nilijibu hilo. Sasa mambo mengine nadhani tuwe wavumilivu kwa sababu haya mambo yako chini ya jeshi la polisi, kuna mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo kwa sasa mimi nadhani tu tuwe tu wapole. Sawa. Mambo yote yatakayotokea huko mbele mtataarifiwa.
Sasa hivi mteja wako yuko huru kuendelea na shughuli zake.
Yuko huru kuendelea na shughuli, ndio maana unamuona hapa. Unamuona amesimama mbele yenu, yuko huru kabisa.
Na nyimbo kama kawaida endelee kupost, ndio?
Jamani, yuko huru. Mnaelewa maana yuko huru eh? Kazi zake zinaendelea, yuko huru. Kama litatokea jambo lolote lile, mtataarifiwa.
Amesema dhamana au ni
Yuko, umeona yuko huru hapa, ameitwa kuhojiwa.
Okay.
Si mnaelewa maana kuhojiwa? Sio kama anatuma amefanya, ameitwa kuhojiwa na jeshi la polisi. Sawa jamani.
Majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Davis Ngonyani.
Ngonyani ambaye ni wakili wa Dullah Makabila.
Ni wakili wa Dullah Makabila.
Okay, sawa.
Nadhani hiyo imeeleweka, si ndio? Nawashukuruni sana jamani.
Yeye uweze kumwambia mpa nafasi akawapa neno moja mashabiki zake wenye kwa sababu anaweza akakosa show bana, watu wakajua labda ana jambo kubwa
Dullah, kama una neno la kuwashukuru kuwepo hapa, washukuru.
Dullah, tutegemee njiwa wengi sana.
Da.
Chochote kwa mashabiki zako na watu labda pengine wanatamani kufanya kazi na wewe.
Bwana, kwanza kabisa mimi niko salama. Unaona bwana. Mambo yanaendelea mtandaoni na nadhani wenyewe mnaelewa. Sawa. Nimekutana na hiyo tuhuma ya kuonekana kama wimbo wangu umemlenga mtu fulani, labda unatishia amani na vitu kama hivyo. Lakini all in all mimi nimeenda, nimehojiwa, nimeelezea namna ilivyo, namna ambavyo wimbo wangu nimeutoa na sijamlenga mtu yoyote. Kwa hiyo tatizo ni hilo. Yaani tatizo ni hilo, ni wimbo ambao nimefanya. Unaonekana huu wimbo labda unamdhihaki mtu au uko hivi uko hivi, unaweza kuleta shida.
Okay. Na unaruhusiwa kuperform, si ndio?
Wimbo na perform kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Hamna mamlaka yoyote hata BASATA wala nyingine ambayo imezuia.
Mimi nadhani hilo nililijibu hilo. Jamani, nililijibu kwa niaba ya mteja wangu hilo swali, naomba lisiulizwe tena.
Sawa, sasa leo aje amefanya interview Manara.
Amesema yeye.
Anasema kwamba amezungumza mengi of course, lakini miongoni ambao amezungumza amesema kwamba kama amekujibu Dullah, ukiachwa sijaachika, lakini pia anakuambia kudadeki chuma nacho yeye, yani kwamba Zaylissa yeye, wewe hata uongee
Mwanamke yuko kwa
Kwanza hea, ngoja kwanza kabla tujaendelea. Sasa tukiachana mambo ya polisi, yani tukiacha tuje hapo kwa Manara. Hiyo kauli ya kusema eti chuma ninacho mimi, yani hiyo kauli imekaa kiume.
Alafu
Wewe unaviona, ngoja basi kwanza.
Yaani hiyo kauli ya kusema ati chuma ninacho mimi, hiyo kauli mwanaume unaongea kweli kauli kama hiyo?
Hatuwezi kujibu kitu ambacho hatujakiona. Hata Dullah tumetoka kwenye mahojiano, sio? Kwa hiyo hata hili swala analozungumza yeye haja aliona.
Lakini hata juzi
Sasa mimi naomba tusizungumze kitu ambacho hatujakiona.
haja alizungumza juzi kwenye
Kwa hiyo
kuna interview juzi alifanya Haji Manara.
Inatosha.
Interview
Inatosha. Asanteni sana.
Sasa tatizo ni sehemu ya maisha. Maisha ni kawaida sana. Kwa hiyo ni moja ya maisha.